Taarifa kubwa jioni hii kutoka nchini Urusi, tunaambiwa kwamba ghala la mafuta la Urusi limeshambuliwa na droni za Ukraini. Gavana katika jimbo la Rostov la kusini magharibi mwa Urusi amesema ghala la mafuta linawaka moto baada ya kushambuliwa na ndege zisizo na rubani za Ukraini. Gavana wa jimbo hilo la kusini magharibi mwa Urusi amesema ghala la mafuta limewaka moto baada ya kushambuliwa na ndege zisizo na rubani za Ukraini. Gavana huyo pia amesema wazima moto bado wanapambana na moto, lakini ameeleza kuwa hakuna nyumba ambayo ipo hatarini. Tangu kuanza kwa vita mnamo mwaka wa 2022, Ukraini imekuwa inazilenga sehemu za Urusi za kuhifadhia mafuta pamoja na gesi katika kile ambacho inakiita ni visasi halali katika kulipiza mashambulio ambayo yanafanywa na Urusi kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraini. Rais wa nchi hiyo Zelensky ameyasifu majeshi yake kwa kuzishambulia sehemu za nishati za Urusi na ameeleza kuwa mashambulio hayo yatasaidia juhudi za kuvimaliza vita hivyo kwa njia ya haki.